Naam, shabiki wangu, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo. Leo ni Ijumaa nyingine, ikiwa ni makala mengine ya kipindi Ni Kipi Sijasikia, wakati mwingine wa kupata kuwafahamu wale watu ambao tunawasikia, tunawafahamu, lakini zaidi tunataka kujua maisha yao kwa undani na safari walizopitia pamoja na changamoto. Sasa wanasema Waswahili, gota gogo usikilize mlio wake. Mgeni wangu wa leo niliye naye hapa ni mtu na umashuhuri wake, anafahamika sana kutokana na zile hulka zake za utetezi na ukombozi, na anasema kwamba wanaotufunika leo kesho tuko nao. Yeye hivi sasa hapa Mombasa washamuita Bwana Kishipa, asiyeogopa wala kutishika anaposimamia misimamo yake. Si mwingine ni ndugu yangu Hassan Omar Sarai. Aliwahi kuhudumu, tunaambiwa pia katika taarifa zake alishawahi kuingia katika kikosi kile cha anga, kisha atatueleza mwenyewe ilikuwaje. Alafu pale akafanya kazi katika shirika la kutetea haki za kibinadamu la Umoja wa Mataifa. Amewahi kuwa seneta wa hapa kaunti ya Mombasa na hivi sasa anawania kiti cha ugavana, akisema kwamba ana imani 90% kwamba anakuja kubadilisha maisha ya Mombasa. Je, chini ya siku 15 katika uchaguzi hali itakuwa kama anavyotaka yeye? Mimi naitwa Ahmed Bahajj, karibu sana tupate kumfahamu Bwana Hassan Sarai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ehe.
Mwanzo la kwanza kabisa ni hilo la Sarai.
Ehe.
Kenya kwa ujumla watu wananijua kama Hassan Omar Hassan, lakini hapo Mombasa watu wananijua maarufu Sarai, na hilo ndio jina la familia.
Tena sana.
Lakini lile lilikuwa jina ambalo liko katika ID, lile ambalo Hassan Omar Hassan.
Hassan Omar Hassan.
Nilipenda sana kwa vile nilikuwa tukilichambua, na nilipokuwa university watu wakaliunganisha kwa harufu wakaliita H2O, maanake Hassan mara mbili na O, ambayo pia ndio ile muungano wa unaoleta maji
H2O. Maji na maji ni uhai, usipoyanywa utayaoga, utasukutua, utafanya.
kabisa. Lakini mwanzo shukrani kwa kuniita na kuja kunihoji katika yale mambo ambayo unasema ya undani yetu ambayo hayajulikani na wengi.
Ndio.
Naam.
Sasa kwanza kabisa nimekuona umepiga gwanda hilo, sijui bado damu ipo kule katika masuala yale ya jeshi jeshi.
Wajua sisi tunafuatilia siasa zetu wakati huu za Mombasa kwa sera ya ukombozi. Na hatusemi kwamba sisi tunataka kukomboa kijeshi, lakini tunataka watu wawe na fikra ya ukombozi na kijeshi. Ambapo mimi nilihudumu kwa kikosi cha wanaanga, lakini kama mwanafunzi cadet kwa miezi kama 13.
Okay.
Na baada ya hapo nikatoka kutoka ile college ya kijeshi, Armed Forces Training College, nikaenda zangu kusomea uwakili, wanasheria hapo katika chuo kikuu cha Moi.
Cha Nairobi.
Kwa hivyo hii ni kuwafahamisha watu katika ile hali ya taharuki tuko nayo, katika ile hali ya dhiki tuko nayo, katika ile hali ya mageuzi ambayo tunaiangazia, kwamba tunataka kukomboa Mombasa, tuwapatia wengine ujasiri na tunawasiliana nao kwa mavazi.
Okay. Aswa.
Mavazi pia katika masala ya mawasiliano inaweza kuangazia jambo moja au lingine.
Okay, haya. Sawa sawa, tuanze basi na hii. Tunaambiwa kwamba wewe unatoka katika familia ya Mazrui. Familia hii tena ni mashuhuri hapa mkoani Pwani, haswa enzi hizo katika masuala ya uongozi huo wakati wa koloni.
Wamazrui zaidi wanajulikana kwa masala ya elimu, na walikuwa kwa muda mrefu sana wahudumu katika afisi ya ukadhi. Mimi mama ndio Mazrui, mama yangu ndio Mazrui. Marehemu baba naye alikuwa ni Mdigo kutoka Ng'ombeni upande wa Kwale. Kwa hivyo ni mimi nimechanganya uzazi, nikiwa upande mmoja ni mzazi ni Mazrui, upande mmoja mzazi ni Mdigo.
Okay.
Na
Na maisha yako ulizaliwa upande gani na ukakulia vipi, ukasomea wapi kwanza?
mimi nilizaliwa Old Town Kibokoni. Nikakulia ndani ya Old Town miaka yangu yote ya utoto. Nikateza hapo Fort Jesus, tukateza katika mitaa ya Old Town, tukifika Mabahani, tukifika mji wa Kale, tukiendelea mpaka England. Hayo ndio yalikuwa maeneo yetu, tijara kule juu tukisoma huko. Na baada ya hapo mimi nilikuwa nasoma shule ya msingi ya Mombasa Primary ambayo iko Kizingo, upande wa maeneo ya Kizingo.
Ndio.
Sasa nikamaliza shule ya msingi ya Mombasa Primary. Ni wakati ule kulikuwa na ule mpangilio unaitwa quota system.
Kwa hivyo katika ile mpangilio wa quota system mimi nikachaguliwa baada ya kufuzu katika mtihani ile wa KCPE kupata wakati ule ilikuwa alama max ni 700, chini ya 700 nafikiri nikapata 598.
Ndio.
Kwa hivyo nikaweza kuchaguliwa nikaenda katika shule za ya Lenana.
Shule ya
Siku zile kulikuwa kuna mtaratibu unaitwa quota system.
Lenana, ndio.
So nilipomaliza shule ya Lenana ndio hapo kwa muda mfupi nikaingia katika kikosi cha wanaanga, na baada ya hapo nikaingia katika chuo cha upili, I mean chuo kikuu cha Moi University.
Okay. Chuo Kikuu cha Moi, tutafika hapo pia, kuna habari zako hapo nyingi nimezipata kutoka hapo.
Hapo nikawa wakili, kusomea uwakili.
Familia yako ilikuwa familia aina gani? Mlikuwa wangapi?
Mimi upande wa mama ni mtoto peke yangu, nilizaliwa kama mtoto peke yangu, lakini nimelelewa na ndugu zangu ambao tunaita bin ammi ama wale tunaita kwa lugha ya Kizungu cousin, ambapo hatukuwa na mipaka.
Ndio.
Tukasema mimi kana nawaita wao dada zangu na wao wananiita mimi kaka yao. Kwa hivyo nilizaliwa peke yangu, lakini upande wa marehemu mzee wangu niko na ndugu yangu mmoja ambaye ni mkubwa wangu, alizaliwa na mama mwingine, na yeye pia yuko katika masala ya kazi na anaishi Lamu.
Na inavyosemekana ni kwamba kuanzia shule ya msingi ile ulioniambia ulisomea pale, wewe ulikuwa mtoto ulipoinukia ni kama hivi hivi tulivyo sasa, ukiamini jambo lako basi unakuwa mkaidi kulisimamia. Bwana, mimi naamini iko hivi jamani, iko hivi. Na kulingana na watu wawili watatu niliouliza, anaambia huyu bwana mambo haya alianza kutoka utotoni, kwamba akiamini jambo lake ni hivyo.
Kuna ukweli ndani yake. Mimi nilikuwa nililelewa na mama na wazazi na familia ambayo ilinipatia mimi sana ule uhuru wa kuwa na maoni yangu na kusimamia yale maoni ninayoamini, na ilinipa uhuru mwingi sana wa kuchagua na kuangazia yale masala mimi mwenyewe kuwa nataka kuyafanya na kuyaangazia.
Ndio.
Kwa hivyo kwa idadi kubwa ni ule ulezi, yale ambayo yalikuwa hayaendi kando na taratibu za jamii, ambayo hayaendi kando na masharti ya kidini. Kulikuwa hakuna pingamizi bana mimi ninapotumia khiari yangu kuchagua moja ama lingine. Kwa hivyo mimi nilipenda sana kusimamia yale mambo ambayo niliamini, na nilikuwa na misimamo na mitazamo hata nikiwa katika shule ya msingi, nikaingia katika shule ya upili ya Lenana. Yote hapo nilikuwa kila nikiamini jambo linaenda namna hii, mimi naenda namna hiyo.
Kuwa na tabia kama hiyo ama msimamo kama hiyo wakati ulipokuwa unakuwa haijawahi kukuletea shida ikakuweka matatani wakati wa nyuma?
Wengi katika rafiki zangu walikuwa sasa wakinitumia mimi katika kama nafasi ya msukumo ama uongozi. Manake wakisema tukimpa huyu lile jambo litawasilishwa, tukimpa huyu lile jambo litaangaziwa, tukimwambia huyu, tukimwarifu huyu ama tukimnongoneza huyu, lile jambo ataweza kulizungumzia.
Kulitatua.
Kwa hivyo haikuwa ni na utata, ilinipatia uongozi fulani katika vijana wenzangu na wale watu ambao nilikuwa nikilelewa nao. Lakini nilipozidi kuendelea kimaisha, sasa utesi ule baadhi ukawa sasa ni mgongano wa kifikra, wa kisiasa katika chuo kikuu. Kwa hivyo ikawa sasa ukigongana ule fikra wakati ule, wakati wa Moi, fikra tetesi ama fikra za kando ilikuwa hazikubaliwi, na kukawa sasa kuna ndio mgongano wa kisiasa na ule ukereketo wa kisiasa.
Hasikubaliwi. Kereketo wa kisiasa. Watu wengi wanapotutazama sisi wakituona katika maruninga, wakisikia mtu ana cheo fulani alifanya, alihudumu katika kazi fulani, shirika fulani, unajua hawa wamefanikiwa, ni matajiri, wanaishi maisha mazuri. Na hivi sasa wewe msimamo ni wa ukombozi, tuondoe watu katika umaskini. Wewe katika maisha yako ya nyuma uliwahi kupata ugumu wa maisha, matatizo?
Sisi kwa idadi kubwa, yule mama na baba alinilea kwa zile daraja za siku hizo, unaweza ukasema walikuwa ni maskini, walikuwa bado wanavutana katika masala ya kimaisha. Wakati mmoja mzee walikuwa alipata kazi katika Uarabuni, lakini aliporudi maisha sasa yakawa bado yana utesi wake, manake tulikuwa tuking'ang'ana kila siku. Leo karo tunabidi tuende tukaombe katika ufadhili fulani, kama ni school bursary scheme za watoto, ili kama jambo lingine lolote lazima Tulifukuzie kwa namna fulani maankal zetu wakituletea sikukuu na nguo za sikukuu.
Okay.
Kwa hivyo ilikuwa ni kulelewa kwa ushirika.
Wakati uko shule ya upili Lenana, ni kweli kwamba ulisoma na mwaniaji pia wa kiti cha ugavana hivi sasa Abdulswamad pamoja na bwana Junet, hawa wakiwa kambi ya upinzani.
Naam. Abdulswamad alikuwa mbele yangu kwa mwaka mmoja. Junet alikuwa nyuma yangu kwa miaka miwili. Lakini wote tulikuwa Lenana kwa safari moja.
Kuna kauli uliitoa ukisema kwamba we bwana unatufanya huku unajifanya unazungumza sana na kukosoa watu, lakini hukufaulu licha kwamba ulipata fursa ya kusoma shule nzuri kweli kweli. Wewe ukasema
Ni jambo la kushangaza bwana. Ilikuwa tukiambiwa na yule mwalimu mkuu itakuwa ni jambo la hasara kubwa kuingia katika geti za Lenana na utoke na matokeo duni.
Ndio. Na Daudi msalabani.
Sasa mimi nikamwambia bwana, hizi jeuri zako ni kweli, bwana hajatoa result slip yake mpaka leo.
Ni uchokozi ama ni kweli?
Hii jeuri zake huwa ni zile, wajua mimi unaona mara nyingi sana Raila hupenda kushabikiwa na watu kama hao kina Junet ambao fursa yao kisiasa ni ushabiki, hawezi kuja kuebuka zaidi ya hapo. Unajua ukiangalia watu kama kina William Ruto walikuwa pia katika vyama na Raila Odinga ama ufuasi wa Raila Odinga, lakini kwa uwezo wao wakaweza kuibuka wakajijengea milki yao wenyewe za kisiasa na hatima zao za kisiasa.
Ndio.
Lakini hao wengine kwa ajili wana upungufu, mtu amechukua degree ameichonga ambao sio ukweli, na akajiamini kwamba yeye ni graduate kutoka Kampala, na akafanya mambo bila ya ushauri ya wale waliosoma kweli, ndio kaitwa kwa county ukaizamisha ilivyozama.
Ndio.
Manake wewe si unajifanya wewe ndio waelewa uchumi, manake umeamini kile cheti chako cha economics ni cha kweli badala ya kumwita wale watu kweli ambao ni wa economics wakueleze vipi tutaweza kupanga mipangilio, ama cheti chako kwa zile ambacho si cha kweli, ukachukua wale washirika wakakusaidia katika kuleta zile fikra zao na taaluma zao kukusaidia kuendeleza ratiba za kaunti.
Okay. Okay. Pamoja. Sawa sawa. Tukija katika chuo kikuu, wewe bwana, ingawaje hapa tutagusia mmoja wa matajiri wangu ambao anafanya kazi hapo, kwamba ulipingana na jina la chuo kile, ukasema watoka ukaandaa mgomo kwamba jamani, bwana tubadilishe jina la chuo.
Naam. Ni kweli.
Hilo nalo lilitokea hapo.
Ile ilikuwa ni kama hikma, coded message. Hauwezi ukabadilisha jina la Moi University bila kumuondoa Moi.
Okay.
Sasa sisi unajua tulikuwa tukiamini sisi ni wana mageuzi, revolutionaries, wale ambao tunataka kuleta mapinduzi kikamilifu ya kisiasa, ya kiuchumi na kadhalika. Kwa hivyo ikawa sasa tuna communicate na Wakenya kwamba sisi tunataka tuondoe hili jina la Moi, na kuondoa jina la Moi lazima umuondoe Moi mwenyewe.
Ndio.
Na kwa hivyo ilikuwa ni coded message kwa watu wakati ule, tukiamini kwamba sisi ni wana mageuzi, wana mapinduzi.
Ukafukuzwa shule.
Naam.
Na ulifukuzwa shule.
Nikafukuzwa shule. Moi alikuja wakati mmoja hapo wa kufungua ile airport, hata nakumbuka tarehe, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa tarehe 9 mwezi wa 10 1998. Akaja kufungua ile airport ya Eldoret.
Ndio.
Akasema yani hii demokrasia hata Kasuku anatukana mimi hapa. Wale walimu na vice chancellor
Ndio.
wakaja mbio university, wakafanya emergency meeting, wakani suspend indefinitely.
Ndio. Kizaza. Na nasikia kuna wakati sijui kama hizi nazo za chini ya carpet kwamba Profesa Anyang' Nyong'o alikuficha wewe, maanake ulikuwa unatafutwa.
Kizaza. Kweli. Ilikuwa natafutwa, tulikuwa mimi na kina Karl Marx, Christopher Wiro na kina Oburu na wengine, kina Kioko Joseph. Tulikwenda kule Kamkunji grounds, tukaitisha mapinduzi ya serikali. Tukaitisha violent revolution kwamba hii serikali pale ilipofika lazima tuende katika kama vile South Africa ilivyofanya. Kwa hivyo tukapatiwa taarifa kwamba sasa natafutwa na kikosi cha ile cha ujasusi.
Na wakati huo ulikuwa
Wakati ule ilikuwa hakiitwi DCI, ilikuwa ikiitwa Special Branch au kitu kama hivyo.
jasusi.
So Anyang' Nyong'o katika kupata hiyo taarifa kupitia mbunge wa zamani wa Gatundu North PK Muiruri, Patrick Kariuki Muiruri, ikabidi tutafute maficho. Akatupeleka kwa mzee mmoja huko anaitwa Mr. Crow. Sasa ikawa lazima tugeuze nyumba. Sasa wakati wa pili tukapelekwa kwa Nyang'nyong. Ili manake tukaangalia pale ambapo washafaliza kutafuta, waenda pale ambapo labda huenda wasirudi tena. Kwa hivyo nikafichwa na Nyang'nyong. Na wakati huo huo ndio ni mimi pia nikapata fursa ya kumjua David Ndii. Yeye ndio alikuja hapo akajitambulisha kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Akaniambia wewe ndio ulifukuzwa shule, naambia yeye ndio mimi natafutwa kwa makosa ya treason, mimi na mwenzangu. Na lakini wakati huo huo kukaja ndege ikaanguka kule Abidjan kule, ile ndege ya Kenya Airways.
Ivory Coast.
Basi fikra yote ya taifa ikaangaziwa kwa kuanguka ile ndege, sisi tukasaulika. Wakati huo nikaenda kwa, nafikiria wakati ule alikuwa ni Bishop Ndingi Mwana wa Nzeki.
Eka.
Tukamwambia tusikia tutafutwa. So wakati mmoja alipokuwa tu hotuba yake akamwomba rais atusamee, na kwamba sisi, akasema sasa wataweka amani, na akawa pia akasema hata kama mtu amesema yale matamshi, unaangalia uwezo wao.
Ulifanya shughuli gani baada ya chuo kikuu kabla?
Sasa ndio nikaingia moja kwa moja katika ukereketo wa haki za kibinadamu. Nikashirikiana hapo na kina Willy Mutunga, kina Profesa Kibwana, kuna ile vuguvugu likiitwa NCEC, National Coalition Executive Committee. So ikawa mimi zaidi nimeshirikiana na wao nikisaidiana katika harakati za kupanga mikutano, kupanga ratiba zao na kupanga ile documentation. So kwa muda mrefu mpaka pale Kibaki alipokuwa sasa anasimamia urais, mimi nikaweza kujiweka katika, kupitia huyu huyu ndugu yetu Raila Odinga, nikaweza mimi kuwa mmoja wale ambao nilikaa katika ile secretariat ya Kibaki, katika ile wakati wa natafuta kiti cha urais 2002.
Ndio.
Naam.
Tena baadaye ndio ukaja ukapata nafasi katika Kenya National Human Rights, na hapo ulipata umaarufu mkubwa sana hapa nchini Kenya.
National Commission on Human Rights. Yes, baada hiyo ndio nafikiria nikajaribu Kibaki alituahidi kwamba atatupatia nafasi kama mjumbe maalum kwa mmoja wa vijana wale ambao walijumuika katika kampeni yake. Hiyo bahati ikamwangukia Cecily Mbarire, lakini Deputy President wakati huo Moody Awori akaniambia usife moyo, ukitokea nafasi nyingine sisi tutahakikisha tumesimama na wewe. Ndio baadaye kukatokea hiyo nafasi ya Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu, ndio nikapata hiyo nafasi.
Okay. Haki za kibinadamu.
Mwai Kibaki akanipa fursa hiyo kuhudumu katika tume hiyo.
Ambapo pia ulifanya kazi nzuri sana, profile yako ilijengeka vizuri.
Mimi naamini hiyo ndio ilikuwa kwa lugha ya Kiingereza turning point katika masala ya kiumma na ya kijamii na ukereketo wa haki. Manake najua ikanipatia ushawishi mkubwa sana. Ikawa tunaamini kwamba mara nyingi sana walikuwa wakisema sisi tulikuwa na kitu inaitwa social capital, kwamba lile tunaloliangazia na lile tunalolisoma tunalolisema linachukuliwa kwa umuhimu sana na kwa uzito sana na raia wa Kenya.
Ndio.
Na ndio pale kuna mmoja wakati walikuwa wakifanya utafiti wakisema who are the most trusted organizations, nani katika mataasisi ama mashirika yanaaminika sana. Mara nyingi sana utaona sisi tulikuwa tukija sambamba wakati ule na vyombo ama wanahabari ama vyombo vya habari media na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu, kila wakati ilienda sambamba ya ile imani wa Kenya walikuwa nayo.
Nikikuuliza wewe tu kibinafsi, manake huwezi ukaudanganya moyo wako ya kwamba katika kazi ile ni kipengee kipi kikubwa ulichokifanya kikakuridhisha nafsi yako kwamba hapa niliwafaa watu sana, nilisaidia sana katika kulitatua?
Kukomesha mauaji ya kiholela tulipomleta yule Professor Alston, yule wa kutoka Umoja wa Kimataifa kuja kufanya upekuzi kwa masuala ya extrajudicial executions ambayo ni mauaji ya kiholela, na ikaweza mimi katika fikra yangu kukomesha polisi kila wakati wakiwa wameshindwa na kuweka usalama, kwenda kutafuta maskini na kuwatia risasi za kichwani.
Okay.
Maanake mimi wengi wale waliowashutumu walikuwa ni kwamba ni wafuasi wa Mungiki wakati ule, wengi wao pia hawakuwa wafuasi, na kwa hivyo walikuwa polisi wamezoea kuchukua ile shortcut. Saa nyingine wakiwa wamekosana na katika masuala yao wenyewe ya kibinafsi, ama mtu ametaka ameleta vurumai fulani, wanaenda wanamua kiolela. La pili, ambapo hiyo ndio ikaleta hii inaitwa security sector reforms.
Mageuzi katika sekta ya usalama.
Ya usalama.
Na marehemu hayati Profesa Saitoti akaniweka mimi katika kiungo katika Ministry of National Security wakati ule, katika kuangazia ni mageuzi yapi tutaweza kuyafanya katika katiba ile national upande wa usalama.
Ndio. Upande wa usalama wa taifa.
Alafu pia nikaingia katika ile kamati yake ambayo tukaweza kupendekeza sheria tatu ama nne.
Ndio.
Tukapendekeza sheria ya National Police Service Commission Act, tukapendekeza sheria ya National Police Service Act na sheria ya Independent Police Oversight Authority. So tuka ili kuweza kuyapatia msingi yale mageuzi ya sekta ya usalama.
Ndio.
Baada ya hapo mimi pia nikakaa katika ile select committee ambayo ndio ilichagua wale makamishna, kina Kavuludi na wenzake na kina huyu ndugu yangu Murshid ambaye anasimama hapa kiti cha ubunge cha Mvita, ili wao sasa ndio wakaweza kuleta ule mtazamo mpya wa kisheria na kikatiba wa masala ya usalama na idara ya polisi.
Okay. Unapofanya kazi ya kutetea haki, kwa sababu pale kuna mnyonge na kuna na yule ambaye atakuwa amefanya kile kitendo cha kumpinga haki ya mtu, lazima unajipata katika vitabu vile, yani katika matatizo, kwa sababu huwezi kuridhisha kila mmoja.
Naam.
Wewe pia kuna baadhi ya watu tunaambiwa kwamba hawataki hata kusikia jina lako kwa sababu ya wakati ulipokuwa unapigana dhidi ya zile haki za wengine, wengine walijipata pabaya, ikawalawama ni Hassan Omar, huyu ndio ameniweka mimi katika matatizo. Hilo lilipokuwa linafanyika ama hata mpaka sasa kuna baadhi ya watu hawataki kukuona hata kwa sura kwa sababu ya hiyo.
Siwajui hao, lakini
Wewe unalizungumzaje?
mimi nikiwa kazi tunasema kama ni kazi, athari inayokuja katika kufanya kazi kiuaminifu ya raia wa Jamhuri ya Kenya hainipi mimi tashwishi kabisa.
Ndio.
Hata wewe ukikasirika wakati nimetenda haki na nimefuata sheria na kanuni, na wewe umekiuka haki na umevunja sheria na kanuni, mimi basi hapo urafiki wetu huwa una utata. Hii nchi haikujengwa iwe ni milki ya watu wawili ama watatu. Hii nchi imejengwa iwe na mifumo, iwe na sheria na iwe na jamii ambayo inaenda kisheria na kikanuni. Kwa hivyo wewe huwezi ukasema wewe utafanya mambo kando na sheria, alafu kwa vile sisi tulikumulika kwamba sisi tulisema kwamba mtu fulani ashurutishwe asitekeleze ule ukiukaji ama ubakaji wa sheria.